Mwingine akachukua mumewe. Nikamwambia mami, Mungu atakutwanga. Na najua sahi ananiona. Juzi ulipoteza ujauzito, ulizaa mtoto akafa. Hautawahi zaa. Mimi nimekufunga. Huwezi vunja ndoa ya mtu na wewe ni mwanangu wa kiroho. Uzai. Alishika mimba ya kwanza ikapotea, mimba ya pili imepotea juzi. Hizo zingine pia, hata huyo mwanaume nimechukua nguvu zake za kiume nimepeleka kwa diary ya New Life. Unajua hii ya watu wanafanya dhambi kimakusudi tu. Utaniambia nini? Ni kupenda kwangu? Au utaamini si kupenda kwako? Sababu huyo huyo mtu ambaye amechukua mume wa mtu alikuwa intercessor hapa. Mnatembea catwalk, mtaelewa juzi niliua paka. There is no catwalk. I killed the cat. Ikiwa mtu aliyeokoka akawa intercessor akachukua mumeo, utaokoka wewe? Utawahi amini Mungu? They must be disciplined. Ikiwa mchungaji amelala na mke wa mshirika, huyo mwanaume atawahi amini Mungu? Ni lazima huyo mchungaji apokonywe nguvu za kiume na awekewe vidonda kwa sehemu za siri.